Akasimama Salmanul Farisi akasema, ya Rasulullah, rai yangu mimi tuchimbe handaki, kwa sababu tulikuwa katika miji yetu ya Fursi, ilikuwa tukizungukwa na maadui kama hizi tunachimba mahandaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii ni rai bora, akasema sawa, tutachimba mahandaki, kwa sababu mahandaki yenyewe yatachimbwa katika sehemu za wazi. Nchi ya Madina yenyewe geographical yake, ile strategy yake imezungukwa na majabali mawili. Yale majabali yanaitwa Harratain, ni majabali mawili yaliyokuja kama qaus, yamezunguka Madina, sharqia gharbia, mashariki magharibi, imezungukwa na majabali, maanake kule hakupitiki. Sasa sehemu peke yake ya kupita ni pale mlangoni north ya Madina. Pale ndipo ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopatizama na Salmanul Farisi akatoa rai kwamba tuchimbe handaki hapa. Salmani sio Mwarabu, ni mtu wa mbali kutoka Furs, Persia. Amekuja kutafuta haki mpaka akasilimu kwa Bwana Mtume. Rai hii aliyokuja nayo sio rai ya Kiarabu wala haikuwepo katika nchi za Arabuni, ni rai ngeni. Mtume sala sallam hakuipinga, akasema hii si katika utamaduni wetu. Na haya ni mafunzo maalum kwamba kikija kitu katika maisha yako kitizame, kikiwa kina manufaa kitumie, hata kama kinatoka Urusi au kinatoka Marekani au Ulaya. Usiseme kwamba haya ni mambo ya kizungu. Yatizame, je, yanakufaa? Kama yanakufaa yatumie, hayakufai yaache. Kwa hiyo sio kila kinachotoka magharibi ni kibaya, pia sio kila kinachotoka magharibi kwamba ni kizuri. Tunatakiwa tuwe na chungio, uwe tunachunga mazuri tunayachukua, hata kama ni Wajapani walioyaleta, na mabaya tunayaacha hata awe nani aliyoyaleta. Hii ndo uslubu ya Mtume kuchukua fikra ya magharibi. Akasema Salmanul Farisi, kunna ya Rasulallah fi biladi Faris idha husirna khandaqna haula anfusina, tukizungukwa na maadui kama hivi na adui akawa mkubwa, sisi tunachimba handaki. Salman ni yule ambaye Mtume alimuita katika ali baiti wake. Utashangaa Mtume alimuinclude Salman kwamba ni mmoja katika watu wa nyumbani kwangu. Kwa maneno anasema Mtume, Salmanun minna ala baiti, Salmani ni wetu. Mtume anasema kauli yake, Salmani ni wetu sisi ali baiti wa Mtume. Kwani unafikiria Mtume alisema maneno haya kwa sababu gani? Imani yake na dini yake. Lakini katika watu wa Mtume wapo waliotolewa kama Abu Lahab, akaambiwa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla nar. Anaingia Salman, anatoka Abu Lahab, tena ami yake Mtume Muhammad. Imani ndiyo umpandisha mtu cheo. Akiitwa Salman anaulizwa, ibnu man anta ya Salman, ni mwana wa nani wewe Salman? Hujulikani, huna kabila, huna koo. Alikuwa akisema Salman ibn al-Islam, mimi ni Salman mwana wa Uislamu. Na ndio maana Mtume aliposikia watu wanamtuhumu tuhumu hivyo akasema Salmanu minna, huyu ni katika ali baiti wangu Salman. Mshairi anasemaje? La amruka mal insanu illa ibnu dinihi, Muislamu ni yule mwenye dini. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, usiache ucha Mungu kwa kutegemea koo na nasaba na kabila. Usiache kufanya ibada ukategemea mimi kabila langu tukufu. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin, hakika Uislamu umemnyanyua Salman Farisi. Wa hutta bishirki nasibu Abu Lahab, na umemdondosha mtu wa nasaba na Mtume Abu Lahab.
Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.